Ya Abeli, kama sabuni ya Daudi, kama mafuta ya Haruni, hey! Kama sadaka ya Abeli, manukato, manukato, manukato.
Haleluya. Wewe ni Mungu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, sauti za watoto wako zinapoita kwa kuabudu na kwa kusifu, wewe wajumuika katikati yao kwa vipawa mbalimbali vya neema yako ambavyo umeviachilia katika mwanao Yesu Kristo. Tumetambua uwepo wako tangu siku ya kwanza ya wiki tulipoanza kongamano hili ambalo limeanza na sisi katika mwanzo wa mwaka. Nalo Mungu umelifanya kuwa ni wiki la kila mmoja kuipokea neema yake juu ya neema, kuyaondoa yasiyowezekana ndani yao na kuyafanya mambo kuwa mepesi. Umezigeuza nyakati za tabu, ukazichukua tabu zetu, ukayatoa magonjwa yao, nafsi zao zikatoka jangwani, ukatunywesha maji ya uzima. Tuna sababu ya kukushukuru katika yote, hata kama lugha zetu hazina uwezo wa kujieleza zaidi, ila nafsi zetu zinashangaa na vile unavyotupenda, nasi tunakuabudu wewe. Asante kwa ibada hii ya magharibi ya leo. Jeshi la malaika zako wakiendelea kuwa pamoja nasi, na uwepo wako ukitamalaki juu ya kila mmoja. Ziachilie nguvu zako juu yao, ziende pamoja na watu hawa katika mwaka, wazifurahie nyakati za kuburudishwa kwako. Katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno. Sema nasi sasa, tuko tayari kusikia. Kwa sauti yako tutakusikia na kukuelewa. Katika jina la Yesu Kristo tuseme wote amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Saidia kumsalimia jirani, mwambie tu shalom. Walio na haki, waliookolewa, waliosamehewa waseme amen. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Kama kuna mtu amekaa karibu na wewe hana furaha, mwambie tafadhali changamka. Ninamshukuru Mungu kwa wiki njema hii tuliyoiona. Ni wiki ya tofauti sana. Wale waliobarikiwa kwenye hii wiki waseme amen kubwa. Ukweli ni wiki ya tofauti kabisa. Hivi hauwezi kujivunia kwamba Mungu amekupa wiki kama hii? Au wewe ni kwamba ni heshima kabisa Mungu amekuheshimisha kukaa katika uwepo mkubwa wa Mungu namna hii? Haleluya. Mimi nashangaa na namstaajabia Mungu kwa kunipa nafasi hii. Tumekuwa na wiki inaitwa Neema juu ya Neema. Kwa hakika kabisa, ndani yake Kristo alipokuwa anakuja kwa ajili yetu, moyo wake ulikuwa umekuja na dhamira ya kuhakikisha kwamba kila atakayekutana naye hatajutia, hataingia katika huzuni. Sema amen, amen.
Aliingia kwenye masikitiko yetu, alijitwika huzuni zetu, na hali ya kukataliwa kwetu aliichukua. Hii ni neema. Sema amen, amen. Nikitafakari, nikiangalia, nikipima kila alichokifanya kwa ajili yangu, najikuta sina maombi ya kuongea tena, sina nguvu ya kusema, sina kitu, Mungu nisaidie. Nakuta kila kitu kiko ndani ya Kristo. Haleluya. Hebu fikiria maeneo aliyoyapitia mpaka anatoka kaburini yalihusika kikamilifu kumkomboa mwanadamu. Yaliingia mpaka kwenye nyakati zetu. Sio tu kuingia kwenye njaa niliona, yaliingia mpaka kwenye nyakati, time, muda. Aliingia mpaka kwenye kalenda ya maisha. Yaani wewe ungelizaliwa tarehe ngapi, alipita kwenye hiyo kalenda humu ndani. Amen. Kwa sababu asingelikomboa maisha yetu katika nyakati, hatutayaona maisha katika nyakati tunazotaka. Kwa tunatakiwa tuyaone maisha hata kwenye majira tunayoyataka sahihi. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Ongeza sauti, sema ni sasa. Ni sasa sasa. Mazingira ya nyakati ambazo Mungu anasema sasa, anamaanisha hata na sasa wewe hapo ulipo, hakuna kitu ambacho kitasimama kinyume na wewe. Hakuna adui atakayepambana na wewe. Hakuna vita vitakavyopiganwa na wewe. Sema amen, amen. Ngoja nikuonyeshe mfano mmoja mzuri. Palitokea vita kati ya Israeli na Wafilisti. Na Wafilisti wakatangaza vita vya kitofauti. Wakasema hivi, hatutaingia sisi wote kupigana, ila tafuteni mtu mmoja kati yenu, na sisi tutatafuta mtu mmoja kati yetu ambaye atatoka aende kupigana, na yule atakayetoka kwa ajili ya kupigana kwa ajili yenu akishinda, sisi tutawatumikia ninyi Wayahudi, na ninyi mkishindwa mtatutumikia sisi. Patano likawekwa. Israeli wakangojea Mfilisti anayekuja ni nani. Wakalikuta lijamaa kubwa kuliko spika hii kwa kichwa chake. Kila Mwisraeli alipoona lile liumbo la ile jamaa, tembea yake inatikisa mlima. Mioyo ya Wayahudi ili shrink, sijui nisemeje, ilisinyaa, inatetemeka mifupa na nyama. Wanaulizana, wewe waweza? Hakuna mtu alisema naweza. Upanga wa yule jamaa sio upanga wa kawaida. Haleluya. Kijana moja kadogo sana kakapeleka chakula kwa ndugu zake jeshi kule vitani. Kakamwona yule Mfilisti akilitukana jeshi la Mungu. Akauliza, ni nani huyu? Akamwambia, huyo ndo Goliath. Hawa jamaa hawajazaliwa na binadamu hawa. Hawa wamezaliwa na viumbe vingine. Wana vidole vikumi mikononi na miguuni. Wana uzito huu na huu. Daudi akausikiliza zile sifa za Goliath. Akatafuta mkuu wa majeshi akauliza, atakaye mshinda huyu jamaa atapewa nini? Haleluya. Lilipoonekana swala la Daudi anataka kwenda vitani, akaangaliwa kama ameshawahi kupigana vita. Akatafuta ana background ya wapi aliwahi kushinda. Na ni katoto tu. Haleluya.
Kamtanashati fulani vikametoka kuchunga kondoo za babake huko. Hakajawahi kwenda hata kwenye mazoezi ya vita. Lakini akakazia, mimi nitaenda. Wewe utaenda? Ndio, mimi nitamangamiza huyu jamaa. Wewe nitaenda. Ishu iko hapa. Ukishindwa wewe, nchi nzima imeshindwa. Ukishinda, sisi wote tumeshinda. Ushindi wako Daudi ndo ushindi wa nchi nzima. Ndivyo ilivyo katika Kristo. Ushindi aliyotupa Yesu, hatuna majadiliano. Anaenda Daudi ndani ya uwanja wa vita. Waisraeli hawaelewi leo tutakimbilia wapi. Kijana akasema, umenijilia wewe na upanga, na kwa upanga huo huo mimi nitakumaliza nao. Akachukua jiwe lake la kwanza. Sema amen, amen. Alibeba mawe matano, si ndio? Katika mawe matano kulikuwa na ndugu zake Goliath wengine wanne. Sio kama ushaigunduaga. Goliath alikuwa wako watano katika familia yao. Ndio Biblia wapo. Akajua nitampiga huyu akija ndugu yake. Kwa hiyo matano yananitosha. Ila lilitumika moja kuleta ushindi kwa nchi. Sasa cha ajabu ninachokizungumzia ni hiki. Goliathi alipoanguka, haleluya. Goliathi alipo na upanga ukamkata kichwa. Daudi akakinyanyua kichwa cha Goliathi. Uoga wa Israeli ukawa ni nguvu za Israeli. Mshindi ni Daudi, mshangiliaji Mwisraeli. Sisi tuko hapa kushangilia ushindi tuliopewa katika msalaba. Piga kelele, sema tuna ushindi. Yaani kazi yako mimi na wewe ni kufurahi. Kapigana mwingine, sisi tule kuku. Mwangalie jirani yako, kula raha. Mwambie mwenzako, kapigana Yesu kwa ajili yako. Israeli walienda uwanja wa vita, sio kupigana, raha mbio. Na Wafilisti, aliyebaki asiyejua kukimbia, sijui alikuwa nani. Mwambie mwenzako alikimbia pasipo kukimbizwa. Na Yesu ndivyo alivyotufanyia. Vile alivyokwenda kuleta ushindi pale msalabani, akasema imekwisha. Kila adui yako alikimbia pasipo kufukuzwa. Ndivyo naona hata na leo yako, ninaiona na kesho. Haleluya. Mwenye haki aseme amen. Ninaiona furaha ya mtu hapa haitapelekwa juu na chini, hautapepetwa kama ngano. Leo unayo pesa, kesho hauna. Mwambie mwenzako, hiyo nyakati zimeisha. Saa ya wokovu ni sasa, saa iliyokubalika. Kuna watu wanakuambia wakati wa Mungu ukifika Mungu atafanya. Huyu bwana akikwambia hivyo anakuhubiria agano la kale. Maana kila kitu kwenye wakati wa agano la kale, kila kitu kiko kwenye nyakati zake. Ndivyo agano la kale linavyotuambia. Na katika agano la kale kulikuwa hakuna ukombozi. Kwa hiyo nyakati zilikuwa hazipati mtu wa kuweza kuzikomboa. Aliposema tazama Roho wa Bwana yu juu yangu, nami nitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa na kuwakea uhuru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alimaliza nyakati zako za kuanzia Januari mpaka Disemba. Hapata kuwepo na adui atakayesimama mbele yako, wala kiumbe chochote cha rohoni wala cha mwilini. Hapata kuwepo na miiba wala michongoma mbele yako. Hapata kuwepo na jiwe la kujikwaa. Hapata kuwepo na njia ya kuteleza. Hapata kuwepo na mtu wa kukurudisha nyuma. Piga kelele, sema amen. Na nakwambia ukweli, katika Waliokuwa wapiganaji wa jeshi la Daudi, kulikuwa na mmoja ambaye alisadikika sio binadamu wa kawaida. Sikumbuki alikuwa anaitwa nani, lakini huyo alimuona Daudi anaviziwa na mtu mmoja katika ndugu za Goliath, na aliyekusudia atamuua Goliath kwa kulipa kisasi cha ndugu yake, atamuua Daudi kwa kulipa kisasi cha Goliath. Akiwa amejiandaa, huyo jamaa akaacha kupigana kule alipokuwa, alienda mbio. Sijawahi ionaga hiyo mbio, Biblia inasema alipita katikati ya panga za wengi, akamwangamiza ile lijamaa lile lijitu. Daudi kushtuka akakuta kuna lijitu limeangamizwa. Huyo mwenda mbio namna hiyo yuko hapa. Tutawaona ndugu zetu wakitaka kupita kwenye majaribu, tutaenda mbio kwa ajili ya kuwatoa katika vita vyao, katika hatari wanazozipitia. Sema na mimi amen. Huu ni mwaka hatutaacha ndugu zetu tukawazika pasipo Yesu. Hatutawalaza makaburini ndugu zetu kwa sababu eti kuna wachawi wamefanya kazi zao. Huu ni mwaka tutasimama pamoja na hata watoto wetu hawatapotea. Tutasimama na ndoa zetu hazitayumbishwa katika jina la Yesu. Tutapita kama Yehu, tutapita kama wakina Elia, tutahakikisha wale mabahari wote hawatasimama mbele yetu. Hata kama umebaki peke yako, utawaita wote wanaojiita manabii wa uongo wa Baali wakutane na wewe peke yako. Hautakuwa peke yako katika mwili, maana Kristo atakuwa pamoja na wewe, maana yeye yupo pamoja nasi siku zote. Lakini katika hatua utaonekana peke yako, lakini ushindi utakaouleta nchi nzima utapata ushindi. Ninaamini familia yako itapata ushindi na watoto wako watapata ushindi. Kazi zenu zitakwenda kufunguka tena, biashara zenu zitakwenda kuponywa. Wale wasiokuwa na watoto wanaenda kupata watoto, wanaenda kuzaa. Wasiokuwa na ndoa mwaka huu lazima waingie kwenye ndoa. Hakuna kucheleweshwa, hakuna kupotezewa muda. Piga kelele, sema imekuwa sawa. Majira yetu tulionayo katika nyakati hizi ni majira yaliyotangazwa katika kitabu cha Waebrania ya kwamba sisi sahihi haturuhusiwi kuwa watumwa tena. Sema amen, amen. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 2. Nimemwona mtu katika mkutano huu kabisa, mwilini mwako kuna harufu ya mauti. Mauti kabisa, yani inatokea na unajihisi na wewe. Mnajuaga jinsi maiti zinapokaga mahali kuna karufu fulani na unakasikia sikiaga katika mwili. Unahisi kuna kifo, kuna kifo, kuna kifo, kuna kifo. Ukilala unakiona kifo. Let me tell you this. Hii ni madhabahu ya mwaka huu. Vifo vyote vilivyotengenezwa kuzimu havitaingia katikati ya watakatifu. Vifo vyote, vifo vya magonjwa vilivyotengenezwa havitakupata. Vifo vya ajali havitakupata. Vifo vya uchawi havitakupata. Vifo vya sumu na madawa ya kutupiwa havitakupata. Sikiliza mtu wa Mungu, wameleta na ndoto katika fahamu zako ili ukubali kifo. Na mimi nazifuta zile ndoto, nazirudisha kwa aliyezileta. Nazirudisha kwa huyo anayezitengeneza hizo ndoto. Kama ameliweka jina lako kwenye jeneza mahali, yeye anageuzwa anaingia kwenye hilo jeneza. Piga kelele, anaingia kwenye hilo jeneza. Niliwashuhudia mwaka jana hapa, yule ndugu wa Arusha alikuwa mfanya kazi kwa Wahindi, anajitahidi kufanya kazi akafanikiwa, akanunua magari yake makubwa na yeye masemi trailer haya. Akiwa bado mfanyakazi akaamua kuacha kazi ili afanye biashara zake. Wahindi wakamwomba, rudi tafadhali, rudi tafadhali, tutakuongezea tena mshahara kwa mkubwa. Wakamwongezea sijui milioni ngapi, akarudi. Maana saa nyingine kazi hizi hauendeshi wewe, unaongea tu kwa simu, madereva wanafanya. Akaona hamna shida. Kurudi siku moja wakampeleka kwenye kikao. Alipoingia kwenye hicho kikao akajikuta kwamba ameingia na Wale matajiri wengi anawafahamu. Akauliza, mbona hiki kikao kama sio kikao cha kawaida? Akasema hiki ni kikao cha Freemason. Kwa tumekuleta ili na wewe ujiunge, maana umeshakuwa na pesa. Na ukishajiunga hautafilisika. Akasema mimi siwezi ingia Freemason. Hapana, hapana, siwezi mimi, siwezi. Wahindi wakaachana na kuongea tena hayo, wakatoka nje, wakampeleka kama eneo kuangalia shimo lililokuwa limechimbwa halikumalizika, na leo limeingia ingia maji. Na yule bwana naye akajisogeza, maana ni mabosi wake, achungulie chini ya ile shimo, akasikia kitu kimetoka ndani yake kikatumbukia ndani ya shimo. Anarudi nyumbani, hajalala, gari limeanguka, anapigiwa simu. Anaondoka tena siku ya pili, gari lingine, dereva amekufa, gari lingine. Akatoka kwenye uchumi uliokuwa mkubwa akaporomoka haraka. Wahindi wakamwambia, kwa sababu umekataa kujiunga na sisi, hautarudi tena pale juu. Kwa hiyo ikabidi awe mpole, anawaza atarudije tena kwenye uchumi. Akaanza ingia kwenye madeni, akaona hapana, nina ndugu yangu yuko Kigoma. Akampigia simu akamwambia, nisaidie kunitafutia wataalamu wanichunguzie ni nani amecheza na mimi. Yule ndugu yake Kigoma akatembea huko Kigoma, akampigia simu akamwambia, wataalamu wa huko wanasema wale waliokuchezea ni watu wa hali ya juu sana, hakuna anaweza akakutoa hapo. Yule bwana akachanganyikiwa, sasa nifanyeje? Akaenda Tanga. Tanga nako akakutana na wataalamu yeye sasa. Na wale wataalamu wakamwambia, kilichokupata hakuna mtu anaweza akakusaidia. Hebu labda uende Morogoro ujaribu, kuna mtaalamu mwingine Morogoro, umfate yule, ataweza. Kama akishindwa huyo basi. Bwana akaenda Morogoro. Jamaa kule Morogoro akaingiza mitambo yake kuangalia, akamwambia, ndugu, hata na mimi siwezi na hakuna anayeweza, lakini wewe ni Mkristo wewe. Akasema ndio. Mkristo wewe, hakuna anayeweza kukutoa hapa isipokuwa huyo Yesu huyo. Mganga anatoa ushauri mzuri. Mganga akawa fair, hana unafiki. Kuna waganga wengine wanafiki, anakupa nazi kumbe haina kitu. Yule bwana akasema, Yesu, Yesu kabisa. Mimi kanisani mara ya mwisho nimeenda nilikuwa mtoto kabisa. Nitaenda kanisa gani? Akaambiwa tafuta wale waliookoka wale watakusaidia. Yule bwana akaanza kuangalia angalia kwenye mitandao apate wapi ataenda. Akacheza na mitandao ya simu, akakutana na mkutano wangu kwenye mitandao. Akati anasikiliza na nawaambia watu sema amen, hakuna anayeniweza, hakuna anayeniweza. Maneno yale yameenda na yeye kama miezi miwili hivi. Mambo yakaanza kupanda tena kwa mazuri. Hajaja kuniona, hajawahi kunipigia simu. Wahindi wale mambo yakaanza kwenda. Wahindi wakachanganyikiwa, tunaporomoka na huyu jamaa anapanda. Wafanyeje? Na wao wamechanganyikiwa, ikabidi watafute wataalamu wake wao. Wakajua yuko Mombasa na ametoka India. Ikabidi wamtafute kwa simu, tunaomba usiende India, uje Tanzania. Akasema siwezi kuja Tanzania baba, huku sisi tunapigika, usipokuja tumeisha, njoo tusaidie. Na tunaona hali ambayo sio ya kawaida. Kuna mfanyakazi wetu hapa tumuelewi. Yule mwindi akawaambia kule Mombasa, tumeni pesa ya kuzuia ndege nilikuwa naondoka nayo isiondoke. Ikatumwa pesa, ndege haikuondoka. Kwa hiyo wale Wahindi wa Mombasa wakabaki wakamwambia huyu mtu wa Arusha njoo. Wakapanda kwenye gari, akamwambia uje na jina la huyo mtu wako huyo. Kwa hiyo akachukua jina akaliweka kwenye koti. Gari ikaondoka. Njiani yule mzee tajiri yule, presha ikampanda, joto likawa kali, simamisha gari, hewa hamna. Mzee akafia kwenye gari. Mtoto akamuuliza, baba, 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 baba ameshaenda. Chukua simu akapiga Mombasa. Tuko njiani, tuko tunakuja.
Lakini hatutaweza fika, baba amekufa tayari. Amekufa yeye. Na hilo jina la huyo bwana liko wapi? Liko kwenye karatasi ya maandiko. Fungua nionyeshe. Lisome, akalisoma. Ile analisoma hilo jina kule likapokewa, sio jina la huyu mtu, likapokewa ni jina la Yesu. Yule muhindi kule akasema, ni afadhali hamjafika huku, maana mngefika huku mimi ndio ningekufa. Kwa hiyo rudieni huko huko. Kushindana na huyo mtu mwenye hilo jina siwezi. Wakashangaa, mbona jina la huyu ni mtu? Sio yeye huyo unayemsoma, yuko mwingine ndani ya hilo jina. Ndiyo maana naamini na wewe hapa ulipo, anayeshika jina lako ameshikana na Yesu, anashikana na mfalme wa wafalme, anashikana na simba wa kabila la Yuda, anashikana na yule ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi. Na ninatoa onyo kwamba mtu yoyote amelishika jina lako mahali, kuanzia saa hii ninalibadilisha lile jina, halitabaki kuwa jina lako, litakuwa jina la mfalme aliyeshinda mauti, aliyeshinda kaburi, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Gari karudishwa, mazishi Arusha. Yule ndugu akaulizwa, kuna mtu ambaye unatembeaga naye? Sema mimi. Hapana. Yupo. Kwenye jina lako ameonekana. Mimi jina langu limeonekana wapi? Waambia tuko tunaenda hivi, mambo yakaribikia njiani. Tulipotema jina lako liende, jina lilipofika kule halikusomwa la kwako. Wewe umetuletea shida. Na mimi nataka iwe hivi. Hata watoto wako watakagusa jina lao. Potelea mbali, amefeli mwaka jana. Yoyote anayetaka afeli mwaka huu hata feli. Anayetaka mwanao asizae, anayetaka mtoto wako asiolewe, aliyeingia kwenye shimo la kaburi akalitamka jina la mwanao au akalitamka jina lako, tuko kwenye neema juu ya neema. Piga kelele, sema amen. Ongeza kelele, sema double anointing. Moto ukiwaka hauzimwagi wa madhabahu. Utawaka mwaka mzima, hauruhusiwi kuzimwa. Taa ikiwashwa ya Shekina haitazimwa mwaka mzima. Piga kelele, sema mwaka mzima. Kama kuna maadui waliojipanga mbele yako mwaka huu, na mimi naenda kutangaza, Bwana ameshapanga upanga wa Yehu au upanga wa Eliya. Watakapokuja kukutana na wewe hawataelewa sio wewe unayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yako. Kuna mtu mzarauliwa sana yuko hapa, kazarauliwa mpaka na wazazi, kazarauliwa mpaka na wakuzaliwa tumbo moja, amezarauliwa mpaka na mke wake na mume wake, kazarauliwa mpaka na watoto wake. Wacha nikwambie, heshima imeanza kuingia. Hautapita kwenye kuzaraulika, hautapita kwenye aibu, hautapita kwenye fedheha, hautapita ukiweka kichwa chini. Watu watakapokuona utawawashia taa, utawawashia na waipa, utawaambia tupishane, tukutane ibada ya kwanza. Sema amen. Hatuko kwenye kipindi Mungu amekaa alafu anangoja adui aje akupige, alafu akishakupiga Mungu aje akusaidie. Hapana. Hiyo sasa Mungu atakuwa anacheza mchezo wa paka na panya. Alipokuja katika mwili, alikuja kufanya finishing. Sema amen, amen. Alikuja kumaliza kazi yote. Ilichokuwa kinakufuatilia tangu tumboni mwa mama yako, alikifata tumboni mwa mama yako. Alikaa huko tumboni mwa mama yako miezi 9. Hakukaa kwa Mariam Yerusalemu, alikaa kule Makete nyumbani kwenu. Alikaa na mama yako yule aliyekuwa amekuzaa na alibeba mimba pasipo kutazamia.
Na alibeba mimba pasipo mwanaume, aliingia humo ndani ya hilo tumbo, akasema hata kama huyu mwanamke amezaraulika kiwango hichi, siwezi mwacha mwanae. Ndio maana wengine hapa hamkuzaliwa vizuri. Hata wengine hapa tukiwapima DNA sio za baba yenu. Mliibiwa ibiwa mahali. Kule mlipoenda kwenye harusi za majirani huko kwa mna mambo yaliharibika. Ngoma ikakataa. Lakini kwa sababu ni mtoto wa mjomba sio mbaya, mnafanana. Nimeangalia mzungu mmoja na miaka 80 na mke wake na miaka 70 na ameenda mahakamani, anasema mimi naomba nisaidie mheshimiwa hakimu. Hawa watoto wanne hawa sio wa kwangu hawa. Watoto ni wakubwa na wana watoto na wao. Hakimu anamwambia wewe baba, una maana huyu mke hajakuzali, hajanizalia hawa watoto kwanza, si unaona hawafanani na mimi? Mzee ana miaka 80. Mungu wetu tusaidie na sisi wanaume tusipate shida. Leo unafika miaka 80 unaanza madai. Si ningejifanya hata sijui. Ninyamaze kimya. Nife taratibu. Kazi lako bana. Akaambiwa na hakimu, sasa mama wewe unasemaje? Akasema mimi sijawahi tangu nimeolewa, sijawahi kweli, sijawahi. Mama wa kizungu anaongea paka kwa machozi. Baba anasema mimi nikitoka safari nikirudi nakuta kuna mtu anatokea nyuma ya nyumba yangu ile. Mama anasema hapana, yule ni fundi wa umeme. Wazungu nao wana matatizo. Mnafikiriaga Waafrika tu. Ui. Kwa hiyo baba unasema sio watoto, sio wa kwangu. Na watoto wako pale. Na wao wana watoto wao wakubwa. Wajukuu tu ni watu wazima na wao. Baba anawasema si watoto wangu. Na amewalea mpaka wamefika hapo. Na wameshaoa na wanajitegemea. Baba akasema nataka nipime DNA. Nikapimwa. Matokeo ya kwanza, baba, mtoto wako fulani sio wa kwako. Mama akashtuka. Wa pili sio wako. Wa tatu. Hakimu, nilikwambia. Mama akasema ni yule fundi umeme. Lakini nataka nikwambie, hata kama unaitwa mtoto si wa kwake, bado Kristo hajawahi poteza mtu. Anaendaga kutafuta kilichopotea, sema amen. Atakitafuta mpaka mahali ambapo manabii hawakuwahi kufika. Ataenda huko ambapo hata malaika hawajawahi kufika. Ataingia kama alivyoingia kwenye tumbo la mwanamke. Nani uniambie ambaye anaweza akakutafuta wewe kwenye tumbo la mama yako kama sio Yesu? Ni Yesu peke yake. Alafu alipokupata kule akakuta kuna roho ya kukataliwa, akachukua akaiondoa kwako. Akakuta roho ya umaskini umepandikiziwa kule kule tumboni, akatoa akaiondoa, sio ya kwako. Akakuta kuna ugonjwa wa sukari unaitwa wa kwenu, akauchomoa, sio kwako. Akakuta kuna matatizo ya kudhulumiwa, akatoa. Alafu akakutoa katika mifumo. Ukizaliwa katika yeye sasa unakuwa kiumbe ya kale. Tazama, kuanzia sasa sema mtu yoyote asinitabishe. Mwilini mwangu ninazo chapa zake Yesu. Tangu sasa atakayekuja kinyume na mimi, mimi ni kiumbe kipya, nimezaliwa na Mungu. Sema kwa sauti, nimezaliwa na Mungu. Na kama nimezaliwa na Mungu, nimeushinda ulimwengu. Nyanyua mkono, sema nimeushinda ulimwengu. Ongeza kelele, nimeushinda ulimwengu. Piga kelele, nimeshinda wakati na majira. Ongeza sauti, nimeshinda majira ya mwaka huu. Sina muda wa kucheleweshwa, sina muda wa kupotezewa. Kazi za mikono zangu zitastawi kila siku.
Mikono yangu itazalisha na kufanya mambo makubwa. Na huu mwaka nitaongeza majira mengine kulipa majira yaliyoibiwa. Kama nimenyang'anywa majira miaka 10, ninarudisha miaka 10 yangu iliyopotea. Naileta leo baraka za miaka nilizotakiwa niwe nazo miaka 20 iliyopita, nazileta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza kelele kwa jina la Yesu. Kuna miaka ya watoto wako inarudishwa, sema amen. Kuna miaka ya kazi yako inarudishwa, sema amen. Piga kelele, sema sawa. Hey. Hebu kama umekaa na jirani hapo mwambie imeshaanza kufanyika. Neema juu ya neema. Piga kelele, sema hesabu inagawanyika hii. Ongeza, sema nimepata majawabu. Amen, amen. Ongeza sauti, sema njia imenyooka hiyo. Haleluya. Piga kelele, sema hakuna mlima mbele. Sema hakuna njia ya kuzibwa. Yeah. Ngoja niangalie andiko hili. Nilikwambia Waebrania, si ndio? Waebrania ngapi nilikwambia? 2 eh? Anza mstari wa 14 na 15. Pale kwenye 15 ndio unaona kuna kitu kimekaa pale. Kwenye 15. Waebrania 2:14 nishawahi kuwasomeaga ile andiko, nasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, maana yake mimi ni mtoto kwa Mungu, nimeshiriki mwili na damu. Sema amen. Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Yesu naye alishiriki yayo hayo, mwili na damu. Ili inatoa sababu kwa nini amevaa mwili. Amen. Ili kwa njia ya mauti mwili uende kwenye msalaba. Haleluya. Kwamba avae mwili si kwamba aende tu duniani alafu asiende msalabani. Lilikuwa ni kusudi, lazima aende mpaka pale. Sema amina, amina. Ili kwa njia ya mauti, ili kwa njia ya kwenye kifo kile, anapoingia kwenye kifo kile amharibu. Yaani kuna jamaa anaharibiwa. Wakati Yesu anaachia mwili, anaacha mwili pale juu pale msalabani, anakata roho pale. Kuna jamaa anaharibiwa. Biblia inasema ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Yaani andiko likatamka hata lugha ya Kiswahili kizuri, yaani Ibilisi. Tendo hilo lilipomalizika kule kule katika eneo la kumharibu yule jamaa, 15, Yesu awaache huru. Yesu awaache huru. Sema amen. Sema huru. Si tunafahamu habari ya kuwa huru? Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, sintafungwa nira yoyote katika ulimwengu wa roho na kiumbe chochote, katika ugonjwa, katika laana, au katika umaskini au kukataliwa. Hakuna nira yoyote au kamba yoyote au kongwa lolote litakalovaa mwili wangu nikapata tabu duniani nikitumikia magonjwa. Kuanzia leo nimewekwa huru, huru kweli kweli. Kuanzia leo malaika wa giza hawana kipawa chochote, hawana nguvu yoyote, hawana mamlaka ya kugusa unywele wa kichwa changu au upindo wa vazi langu. Chochote nilicho nacho, hata na mate yangu yamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Hata na mate yangu yana nguvu ya kuleta miujiza. Piga kelele, sema yanaweza kuleta miujiza. Ongeza kelele, hata mikono yangu haiwezi kutekwa na maadui zangu tena.
Kila kipawa cha mikono kimerudishwa na nyongeza, kimerudishwa na mamlaka. Kwenye damu ya msalaba maadui wamewawa, wameharibiwa, wameharibiwa sana sana. Sahihi, connection zozote katika ulimwengu wa roho sikuweke katika kundi la watu wa Kristo dhaifu. Sahihi. Potelea mbali, umeingia hapa hata jina la kwako la kubatizwa ulijui. Maana hata Ukristo uliopata sasa hivi hata hujui uko wapi. Madam umeshakaa katika hiki kikundi hiki. Nina mamlaka saizi. Nina mafuta katika Kristo. Anasema yoyote mtakayemwachilia ataachiliwa. Yoyote mtakayemfungia atafungiwa. Sahihi, ninakufungua mahali popote, katika eneo lolote la akili yako na ufahamu wako, ukapate kumjua Yesu kwa nguvu zote, ukapate kusoma maandiko kwa njaa na kiu. Ukiliangalia andiko unasikia kuendelea kukaa, ukimsikiliza mhubiri unaendelea kusikiliza, ukisikiliza waimbaji unaendelea kusikiliza. Ninaziondoa ndoto za mashetani ndani yako, ninaondoa zile hofu. Piga kelele, sema amen. Ninapanda kitu kipya ndani yako. Kuanzia leo ninakumezesha kiu ya Mungu. Utaimba pambio barabarani mpaka watu watauliza, huyu mwana mbona anachanganyikiwa? Kumbe unayo raha, kumbe unayo furaha, kuna kitu kimekupata. Utakutana na wanaharamu barabarani, watakukuta tu unasema haleluya mwamba, nimempata Masia. Na wao wataunga bogi, watasema huyo huyo mwamba na sisi tunamtaka, huyo huyo Yesu tunamfuata, tunataka na sisi badiliko, na sisi tunataka uponyaji. Piga na wewe kelele, sema hiyo ni yangu hiyo. Kuna wakati mwingine inabidi tukulazimisha ubadilisho kwa nguvu, maana maombi yetu yameshindwa kukubadilisha, maana tumekuombea mara nyingi. Hata yule mtoto wako tumemwombea sana, kwa sababu kwenye kukuombea tunaweka foleni. Maombi yatajibiwa kwa foleni, lakini mamlaka tulionayo hayana foleni. Tunanyanyuka kwenye mamlaka, anasema mtauambia mlima huu ng'oka na utang'oka. Hatutasubiri majibu, utang'oka nao utatupwa baharini. Na mimi nang'oa huo mlima wa nyumba yako, ninang'oa hivyo vikwazo vilivyosimama mbele yako, ninang'oa huo umaskini, nang'oa hayo madeni hayo, nang'oa hayo magonjwa hayo, hiyo kansa hiyo naing'oa. Kuna watu wanaokufuatilia na wao wanawang'oa. Mwangalie mwenzako, mwambie na wewe ukicheza unang'olewa kama unanifuatilia. Wewe nichezee tu, cheza na huyu mtu hapa, ukifikiri ni yule wa jana aliyekuja kwenye kongamano. Huyu wa leo kuna kitu kipya kinaumbwa, kuna kingine kinazaliwa, kinatokea tena, hakitakuwa kimechelewa, kinakuja na uweza, kinakuja na nguvu zote. Weka mkono kwenye kifua, sema nimechukua hiyo chapa katika mwili wangu, asubuhi, mchana, jioni, iwe usiku iwe mchana, kila atakayeniona atayaona macho ya simba wa kabila la Yuda, hawatasimama mbele yangu, kwa jina la Yesu. Amen. Piga makelele amen. Oh mama mama mama. Para ya boko sema masheke. Ninaondoa kucheleweshwa, nyakati za kuambiwa bado, nyakati za kuambia Mungu atafanya, naziondoa, maana adui yako ameharibiwa. Yule aliyekuwa na nguvu za kukufanya mtumwa ameharibiwa. Yule aliyekuwa na nguvu za kuwapa wachawi uwezo wa kuruka na ungo ameharibiwa. Hawataruka juu ya nyumba yako, hawataingia kama popo, hawataingia kama bundi, hawatapita kama panya, kwa jina la Yesu. Na ole wao, ole wao. Nimevaa kipaa leo. Myahudi akivaa kikofia hiki ujue yuko vitani.
Akiingia kwenye sabato yake Myahudi, ujue ameingia kwenye Yom Kippur. Yom Kippur ni upatanisho na Yom Kippur ni kisasi. Ndio maana kofia. Najua wanatheolojia hiyo hawajawahi kuisoma. Myahudi akivaa hii, kuna upatanisho ameupokea, lakini kuna kisasi kinatangazwa kwa adui. Ndio maana vijana wa Kiisraeli wote hata kama amevaa kofia la kivita, ndani anakaika kakipaa, anaondoka anaenda vitani, anapita katikati ya Wafilisti. Wafilisti wanauliza kama umemwona Myahudi, na Wayahudi anaambia mnamtafuta Myahudi gani? Hawajui huyo anayemuuliza ndio yeye, na yeye Mwisraeli anajua hawa ndio wanaonitafuta. Sasa watajua ya kwamba mimi napatikana namna gani, na ndivyo itakavyokuwa. Wanaokutafuta hawatakuona kwa macho akajua ni wewe, maana utalivaa vazi lingine, utavaa sura nyingine, utavaa umbo lingine. Umbo sio umbo la wazazi wetu, ni umbo la yeye aliyekaa kwenye kiti cha ufalme, kiti cha utawala, kiti cha mamlaka, kiti cha uweza. Sema na mimi sawa. Mzarauliwa hata zarauliwa tena. Aliyekuchelewesha tunamchelewesha leo tena. Sijui nimrudishe miaka mingapi nyuma. Yule Muhindi alirudishwa nyuma, na alipocheza na uhai wa baba ulienda. Yoyote anayetaka urudishwe nyuma katika maendeleo, katika eneo lako la kifamilia. Kuna wamama wanakuja hapa wanabebwa na vibajaji bajaji. Next time hamtabebwa na vibajaji, mtakuja na vigarigari vyenu vimekaa kaa, kimekaa kaa, kigari kimekaa kaa, kinaonekana onekana. Unajua wamama ndio wameumbiwa magari. Sisi tumeumbiwa Land Cruiser. Wamama ni magari. Land Cruiser sio gari. Sura kama hii ni ya Land Cruiser. Lakini ukimpa huyu RAV4 sio yeye. Mwachie huyu mama atembee na RAV4 kake. Atembee na RAV4 kake. Atembee na kaka. Kuna kagari ukitembea nacho hata yenyewe kanaonyesha kabisa huyu ni mama anaendesha. Lakini tukiangalia tukikuta mwanaume tunasema kwa jina la Yesu tunakukataa kwenye hiyo gari. Ninakuumbia kitu kinachokufaa. Ninakuumbia kinachokupendeza. Ninakuumbia kinachokukubali. Ninakuumbia maadui wako waone wivu. Naumba nyumba inayokufaa. Piga kelele, sema amen. Unajua kweli hata kuna kanyumba, kuna nyumba. Hebu mwangalie wa baba, tulieni kwanza. Wa mama, hebu mwangalie mwanamke mwenzako. Ni nyumba ya aina gani? Maana nyumba ni mwanamke bwana. Haleluya. Nyumba ni mwanamke. Kwani wewe mwanaume unajua kutandika kitanda wewe? Ulishawahi kwenda kusafisha bafuni? Unajua hata kufua taulo? Sasa tumwachie mwanamke ajue nyumba. Wewe leta pesa tujenge. Lakini mwanamke atakwambia tunafanya hapa hivi, tunaweka hapa hivi, pazia litakaa pale, mlango ule wa jikoni ukae pale. Piga kelele, sema naiumba nyumba yangu. Sema naitengeneza nyumba yangu. Oh my God, oh my God. Naweka pesa kwa wanaume, mwanamke nenda kajenge nyumba ikae sawa sawa. Watoto wako waringe kule kwenye vyumba, watembee kuanzia sebuleni, wakija kutokezea jikoni, watoke na vitu wanavyovitaka. Haleluya. Mwambie mwenzako hautacheleweshwa tena. Neema juu. Hey. Wakati mwingine vitu vikianza kuumbika, hata na sisi tutakuwa tukistaajabu. Ni wewe mwenyewe unafanya lakini unashindwa kweli. Wewe Mungu wewe. Ye. Yaani unarudi chumbani kwako unajifungia. Hivi ulishawahi kushikaga pesa alafu ukaenda chumbani, ukaziweka kitandani, ukaomba? Baba, unafungua macho zipo. Baba, uamini kama ni zako.
Uamini. Hauamini kama ni wewe. Ninageuza chumba chako kimoja kiwe cha kuhesabia. Na kiumba hicho chumba kinaitwa chumba cha siri. Baba na mama wanaenda wenyewe. Mfanyakazi haruhusiwi hata kujua ufunguo ni wa hapo, na ni ufunguo ambao ni kidole unaweka hapo, unaingia wewe mwenyewe na mume wako. Na viweka sugu vidole vyenu vikomae kwa kuhesabu. Wengine wameshanicheka. Kumbe wengine wanasema mchungaji, vidole vitachoka, nitaweka mashine. Ni kweli vidole vinachoka. Hizi elfu elfu, elfu tano tano hizi, unakuta mpaka msichana anatoka kazini benki anafanya hivi mikono. Unajua huyu anafikiri anapiga gitaa, kumbe bado anahisi anahesabu. Naomba Mungu aweke mashine ya kuhesabia mlangoni mwako. Aweke kipawa cha kuingiza, aweke kipawa cha kuzalisha, aweke kipawa cha kuongezeka, aweke kipawa cha mazidisho. Natangaza nyakati zilizokombolewa, natangaza wakati usioibiwa, natangaza majira hautajikwaa tena, hautaingia kwenye mateso tena, na mikopo yako yote inalipika kuanzia sasa, na kila deni linalipika kuanzia sasa. Unayemdai analeta, unayemdai anarudisha, na wewe unayedaiwa unaweza lipa. Piga kelele, sema amen. Maana Wakristo wanapodaiwa sura zao zinabadilikaga haraka, wanazeeka kabla wakati. Wanasayansi wanasema mtu anayedaiwa anazeeka haraka. Ni kweli au sio kweli? Tafuta mwanamke anayedaiwa uone. Hutaamini ni mwaka jana tu amefunga harusi. Wanamuuliza ulivugua? Huyo mume wako mzima? Mzima. Sasa ni nini kimetokea? Tupo tu. Ni mapito tu ya kawaida mtumishi. Anakuuliza hapo kwa sababu ule uso wa ule wakati ukiingia kwenye ndoa ndo unatakiwa ung'ae. Hata ukizaa watoto 6 unang'aa. Mwambie mwenzako, mwambie ng'aa sana. Niliwaambiaga hata baba yangu alipokujaga baada ya kuachana mama yangu miaka 20, waliachana hawajaonana. Miaka 25, 25 years hawajawahi kuonana. Baba alipokuja akakutana na mama, baba aliniambia utakuja na mama, nikamwambia yeye. Nikamwambia mama, yule jamaa yako anakuja. Tutaenda wote airport. Akasema hamna shida, twende. Tunaenda uwanja wa ndege. Baba ananiuliza kitu cha kwanza, amekuja? Naambia yupo. Yuko hapo nje ataka. Atanisalimia? Yeah, hana shida. Na mama amepiga, ana miaka sasa hiyo ana miaka sio 70 na. Mama amepiga. Unajua kuvaa mwanamke? Hello? Kuna nguo unavaa hata mume wako anauliza, ni wewe? Kuna nguo zingine zinakuvaa. Ukiona nguo zikikuvaa, ujue utapungiwa hata na mashemasi. Ubarikiwe mpendwa, lakini kuna nguo ukivaa, wewe umeivaa. Ai bwana wewe. Inaongea. Amen. Sasa mama akapiga na miaka yake 70 akapiga vizuri. Mamangu alikuwa anajipenda, mrefu kama mimi, amejenga. Muulize mwenzako, unakonda unaenda wapi? Mama mpaka uzee anakula raha yake. Nikaona baba anampita. Baba na mama anamwangalia, ni yeye au sio yeye? Maana mama anashangaa, mbona huyu jamaa amezeeka sana? Nikamwambia mama, mbona hujamsalimia? Akasema, ndio huyo. Nikamwambia mzee, mbona umemwacha mama hivyo? Akasema, yuko wapi? Amekuwa kijana. Ana 70 lakini amekuwa nini? Baba akaniambia sasa nifanyie mpango. Nikamwambia niachie hiyo kazi naiweza. Lakini huyu mama nipe kitu ya kumshikishia mkononi, maana Atakukubalije bure bure? Na umemwacha bila mdo. Wewe nipatie. Baba akachukua dola zote mfukoni. Sasa tunaingia kwenye gari, nikamvuta mama pembeni ya gari. Mama, mzee ameniambia kuna, akaniambia nini? Akaniambia anasema tu kuna, akasema nipeleke wapi hii? Nipeleke wapi hii kitu imeseka? Nikasema Mungu wewe. Babangu ameseka. Nataka nigeuze mpaka maumbo ya mtu aliyoko hapa. Kama kuna nyakati ngumu zilizokuchosha maisha, hizo nyakati ngumu hazitaendelea kwenye maisha yako. Na hata maumbo yenu yaliyoharibiwa hayataharibiwa. Maandiko yanasema atarudisha ujana wako kama tai. Anamwambia yule binti aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, anamwambia binti, imani yako imekuponya, haitwi mwanamke tena. Kuna kitu kinatokea, hata uso wako utasomeka vizuri. Watu watakao kuangalia watasema kuna neema juu ya neema. Muda umeenda. Nikishagongewa kengele huku ni kweli saa 11 imefika na dakika 5. Nina hasira na adui aliyekutesa. Ninasikia kichefuchefu nikisikia kuna mtu anaonewa. Nikisikia kuna mtu anakosa usingizi. Wacha Mungu aongeze kibwabwa cha usingizi juu yako. Ongezewa usingizi usiokuwa na ndoto za mauaua, si mauza mauza, mandoto ya mauzauza. Ehe, mandoto ya mauzauza ninayarudisha kwao wanayoyaleta. Utalala kama usingizi wa Biblia unasema usingizi mnono. Maandiko yanasema usingizi. Natangaza usingizi. Okay, kuna usingizi mnono wenye ndoto na kuna usingizi mnono wenye njozi. Kuna njozi na ndoto. Sijui kama mnajua kutofautisha. Sawa eh? Njozi na ndoto ni vitu tofauti. Unaota njozi asubuhi huijui, huikumbuki. Ni nzuri lakini huikumbuki. Na njozi zote zinakujaga kwenye mawazo yako, lakini ndoto nzuri zinatoka kwa Bwana. Ndoto yoyote ikija kwenye akili yako, maana yake kuna adui ameingia kwenye eneo lako la, niseme, la utawala, la maamuzi. Mahali unapokaa kwenye ndoto zikatokea, kuna maamuzi yanaanziaga kwenye hiyo ndoto. Kuna biashara, kuna vitu vinatokea. Sasa wakikaa maadui pale wakakupandia kitu, unakimbizwa mpaka unapaa, walitaka kuniua, nimepaa afu naamka usingizini. Utakuwa unakimbizwa kila siku, utatoka Tunduma utaelekea Mpemba, patakataa. Wewe ni wakupaa tu. Utamwambia mke wako ninarudi, yani naenda tu kufanya hivi narudi. Wiki hii tusichukui. Utamaliza mwezi, mwezi wa pili, wa tatu. Ndoto zote mbaya hazijatokana na Mungu. Lakini ndoto njema ukikutana nayo inakupa hatua ya kesho. Na mimi natangaza ndoto njema kwa wazee wa leo, sio vijana. Vijana wanashangilia kati hawaruhusiwi kuota ndoto. Waachieni vijana wa Agano la Kale waote ndoto. Agano Jipya maandiko yanasema Matendo ya Mitume, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Natangaza maono kwa vijana. Watayaona mambo katika ulimwengu wa roho, watayafuta katika ulimwengu ya mwili. Watayaona mambo makuu ya ishara za Mungu, watayaleta katika utendaji. Watasema mwaka huu ninajenga na hiyo nyumba itatokea. Watasema mwaka huu nafungua biashara Mpemba na hiyo biashara inatokea. Mwaka huu ninajenga hoteli mahali na hiyo hoteli inatokea. Mwaka huu najenga shule mahali na hiyo shule inatokea. Piga kelele, sema maono yangu yamekombolewa. Sasa kuna wakati tunawaombea watu au kuwatafasiria watu ndoto. Hatuhitaji kuwatafsiria watu ndoto kwenye Agano Jipya. Ukiona mtu anakutafsiria ndoto Agano Jipya, mwambie huyu amechelewa. Roho Mtakatifu akipandikiza ndoto au maono ndani yako, anakupa tafsiri hiyo mwenyewe. Yaani asubuhi unaelewa A, E, I, O, U.
Uondoki tena kwenda kwa nabii ukapeleka sadaka nitafsirie, atakula lako bure. Halo? Anayekupa ndoto ndiye anayekutafsiria ndoto sahihi. Hii si agano. Holy Spirit yuko ndani hapa. Sema amen. Sema yupo hapa. Kuna watu siku hizi wameandika mpaka vitabu vya kutafsiri ndoto. Ukiona unakula barabarani mahindi, ujue wewe utakuwa omba omba. Mwambie mwenzako silagi mahindi barabarani kwanza. Yaani unakuta mwinjilisti yuko na mahindi barabarani. Unajiuliza, huyu mwinjilisti vipi huyu? Mwambie jirani usile mahindi barabarani. Nunua mahindi kachome nyumbani. Ukiwakuta wachomaji, mwambie akufungie, ondoka nayo kimya kimya. Tunakuta mtu amevaa tai alafu amesimama pembeni ya barabara anakula mahindi. Mungu we. Tukikukamata tunakupeleka kwanza lock up wiki moja upate adabu ya kuvaa suti. Mwangalie mtu aliyevaa suti karibu yako, mwambie nikikukuta unakula mahindi. Ukivaa suti hata tukutuku acha. Suti ni diplomatic, ni mheshimiwa. Sasa unaizalilisha suti. Ndio maana inaanza bei yake kuanzia 150,000, 2, 3 kwenda. Waachie wengine wenye t-shirt, wenye vishati wavae, waende tukutuku, sijui tukutuku. Na nyanyua mkono wa muujiza ukafanye kazi na wewe. Nanyanyua mkono wenye muhuri wa damu ya Yesu ukafanye kazi na wewe. Nanyanyua mkono wa nguvu ukafanye kazi na wewe. Kama ni tukutuku na suti leo tunaiondoa, utakuja na chombo chako cha heshima. Na ninatamani NLC kanda ya Songwe ipatikane jina kwamba Songwe sio mahali pa kuchezea. Songwe kuna watu waliokaa vizuri. Songwe kuna waheshimiwa. Songwe kuna upako. Songwe kuna uamsho. Songwe kuna watu wanajua neno. Na Songwe kuna michuzi. Sio unakuwa na upako na pesa hauna. Na kunyang'anya upako kama hauna hela. Na ruhusu upako ukafungue milango. Kuna jamaa mmoja ananiambia namshukuru Mungu nimeenda Arusha kwa imani. Uliendaje kwa imani? Nilitafuta lift mpaka kama. Hiyo sio imani. Ulienda kwa omba omba. Hujaenda kwa imani. Imani ilizalisha pesa. Imani iliweka pesa mfukoni. Imani ikakupa heshima. Imani ikakwambia katawale. Imani haijakupeleka mahali uweke kwenye lori nyuma hivi ukasema nimeenda kwa imani. Unabebwa kama mzigo. Naenda kwenye mkutano, namshukuru Mungu. Lakini nilifika. Utafika ndio, lakini umewekwa kwenye lori nyuma. Halo? Halo? Wana Mungu mko? Siku moja tunaenda Nairobi huko kuhubiri. Miaka nyuma tulikuwa tuna uwezo wa kwenda na magari yetu, tunayaacha Tanzania. Tunavuka mpaka tunapanda zile haisi. Tukakuta haisi zimejaa na lazima tufike. Wakonda wa Kenya hawaachi pesa. Wanasema songa we songa. Sasa ile songa, mama anakuja mwenye kilo 100. Hamna kiti cha kukaa, anakukalia wewe, utakoma mpaka ufike. Hiyo sasa ndio mimi nasema kwa jina la Yesu haitatokea tena. Unaenda unaambia mama, hebu sogea mbele kidogo maana miguu imekufa ganzi. Hamna nafasi, umebanwa. Jamani, nataka huu mwaka sio uwe mwaka jana. Kama ulikuwa na speed ya 110, mwaka huu tunaongeza mara mbili. Tunaenda zaidi. Kama ulikuwa unaenda polepole, sasa hivi tunaondoka kwenye eneo la polepole. Mungu anaenda kuweka kazi katika mikono yako. Haitaenda kwa kusuasua. Watoto wako hawataenda kwa kusuasua.
Ndoa zao hawatakuwa na vikao tena vya kujadiliana matatizo. Watakaa kwenye maendeleo, watapanga mambo ya kufanya na yatafanyika. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo, alafu nataka wewe mwenyewe ufungue kinywa useme juu ya tarehe na nyakati tulizo nazo. Sema kwa mamlaka niliyo nayo aliyonipa Masia kwa neno lake, aliyemharibu yule adui yangu, akaniacha huru, akanipa jina lake. Kuanzia leo aibu haitakuwepo tena katika nyumba yangu, wala kuchelewa. Na haribu kazi za adui waliosimama kinyume na mimi, na watangazia maisha yao yataingia kwenye mashimo na hawataonekana. Kila hatua yangu ni hatua ya nguvu katika damu ya Yesu. Hatua ya nyumba yangu na kizazi changu ni hatua za Mungu anayetembea na mimi kuokoa wakati na majira nilionayo. Sintaenda katika mateso, hata kuonewa, hata magonjwa, hata umasikini. Na vipokea vipawa vya neema juu ya neema. Napokea vipawa vya damu ya Yesu, vipawa vya haki, vya uzima wa milele. Napokea vipawa vya damu ya Yesu, vya msamaha na uamsho katika maisha yangu. Napokea vipawa vya mwili wa Yesu katika mamlaka na uwezo na nguvu za kutenda mambo yakaonekana. Kuanzia sasa vipawa hivi vilivyo rohoni vikatembee na mimi katika mwili, kwa kila nitakachokisema, nitakachokiamuru kikatokee kwa jina la Yesu. Napokea mafuta haya kwa mamlaka ya jina la Yesu, na yageuza maisha yangu. Giza halitaniweza. Natamka nuru itatembea pamoja na nyumba yangu katika jina la Yesu. Natangaza baraka za Abraham, Isaka na Yakobo, malango 12 ya kila kabila la Israeli waliopewa wateule. Tangu leo malango hayo yanifungukia kila upande, kaskazini mitatu, kusini mitatu, mashariki mitatu, magharibi mitatu. Natangaza milango hii, malaika watatu watatu, kila mlango, magonjwa yasiingie, kila udhaifu, kila ugonjwa usipite katika mlango wangu kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa wa mapepo, wa laana na wa maambukizo hautanitokea, hautaingia tena. Kila malaika na upanga kuzuia madeni yasiingie langoni mwangu, kuzuia umasikini usiingie langoni mwangu. Tangu leo natangaza Bwana wa majeshi ndiye yu upande wangu, ananifanyia yasiyofanyika kwa jina la Yesu. Hebu fungua mdomo, sema na wewe. Fungua, fungua lolote unalopenda. Fungua lolote unaloweza. Kuna mji wako. Fungua nyumba, fungua watoto. Wape haki yao. Wape, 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 wape. Mzaliwa wako wa kwanza, mvalishe joho la ufalme, mvalishe kofia ya utawala.
Juu yake kilemba cha utawala. Vua vazi la aibu kwa watoto wako. Vua vazi la utumwa. Utumwa. Vua. Vua. Yaondoe hayo mapito. Yaharibu. Yaharibu. Haribu mapito ya mabinti zako. Mabinti zako wasiaibike. Watoto wako wa kike wapewe heshima. Watoto wako wa kiume wapewe heshima. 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 Yavue mavazi yao ya aibu. Vua nguo zao za ugonjwa wa kutupiwa. Wamevaa mavazi ya magonjwa, mavazi ya umasikini na kukataliwa. Yararue mavazi yao, wavalishe mavazi ya haki, wavalishe nguvu, wape tena kutawala. Jeshi la mbinguni litembee na wao. Jenga misingi kuanzia sasa. Pandikiza tofali la hekima ndani yao. Pandikiza tofali la maarifa ndani yao. Wakajengwa katika sementi ya hekima na maarifa ya kimungu. Liko lango linafunguka naliona. Yeah! Kuna mlango uliofungwa na uona unafunguliwa. Unafunguka. Unafunguka. Yema Moshe Kemanda. Achilia vipawa. Achilia vipawa vya elimu. Tamka masomo yao kupata 100 ya 100. Wapatanishe watoto wako na mazingira ya shule. Wapatanishe na elimu. Wapatanishe na madarasa wanayoingia. Kama kuna muovu kwenye maeneo yao, atoroke kwenye hiyo shule. Afukuzwe kwenye hiyo shule. Wapatanishe watoto na walimu. Wapatanishe watoto na ile jengo la shule. Walisikia furaha kuliingia jengo la masomo yao. Washikishe kalamu ya hekima. Washikishe kalamu ya maarifa. Yeke kwenye mikono yao. Lolote watakaloliandika halitafutika kwenye akili yao. Halitafutika kwenye fahamu zao. Iweke hiyo kalamu ya hekima ndani ya akili zao. Kalamu ya mwalimu mkuu. Kalamu yenye maarifa na hekima ndani yao. Jenga mji wako. Weka ngome kwenye mji wako. Tengeneza ngome. Pandisha kuta zako za maarifa. Pandisha kuta za maombi. Pandisha kuta za maombi. Nyanyua na lile paa la sifa na abudu. Nyanyua na lile paa kwenye nyumba yako. Weka wenye vipawa ndani ya nyumba yako. Wakiimba na kuabudu, malaika wawepo pamoja na nyie.
Yema mama sika yama kiando basi, giza halitakuweza, giza halitakuweza, giza halitakuweza, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna vidonda vya aina mbili visivyoponyeka kwa muda mrefu ndani yako. Vidonda vya maumivu ya mambo uliyotendewa, nafuta vidonda hivyo. Kila alama za mambo uliyotendewa yakakuhuzunisha mpaka leo, naondoa hizo alama za hiyo vidonda. Mungu akupe moyo wa kicheko kuanzia leo, moyo wa amani. Na uweka uponyaji kwenye moyo wako, naweka afya kwenye moyo wako. Hata mishipa ya moyo wako imechoka, umebeba mambo mazito na umeshindwa kuyatatua. Bwana anaenda kutengeneza mishipa ya mioyo yenu, na zile alama za aina yoyote ya kuchoka kwa moyo hazitarudia tena, iwe kwa presha ya hali yoyote ya juu au ya chini, aina yoyote ya ugonjwa wa moyo, eti kwa sababu kuna mambo umeyaona na kuyasikia au umeyapitia na kuyageuza maisha yako kuwa ya mateso. Leo hii Mungu anaponya kidonda hicho, na zile kumbukumbu zilizokuwepo ndani ya fahamu zako zinafutwa zote katika jina la Yesu. Wala waliokufa hawatarudi tena kukutafuta. Natangaza baraka za Bwana zikakae juu ya fahamu zenu katika jina la Yesu Kristo. Nafuta vidonda vya asili yoyote ya vitu vinavyoishi na wewe visivyoachana na wewe, vimetengeneza jina lingine kwako na umekuwa ukitembea na majina yasiyo sawa. Mungu akakupe jina jipya kuanzia sasa. Hautaitwa kwa jina lolote baya. Ikiwa kwa jina lolote la mtu anayekusema vibaya, damu ya Yesu ikasafishe jina lako katika jina la Yesu Kristo, na mwili wako ukaongezewe miaka ya kuishi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme wote amen. Weka mikono juu namna hii, mshangilie Yesu kwa makofi. Piga makofi kama hujawahi kupiga. Amen. Najua hatujatoa matoleo, tukae kidogo. Kesho ni mwisho wa siku yetu ya mkutano huu. Natamani.